Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Leo nimebahatika kutembea wanasema Moshi. Leo niko Moshi Kilimanjaro, tukiwa na ndugu yetu hapa Bwana Khalid atatuelezea alivyoingia kwenye masuala ya uraibu pia na pia kidogo, ndugu zetu mtatusame kidogo, location yetu kidogo sio nzuri, tuko barabarani na magari kama mnavyosikia. Tutajitahidi hivyo hivyo ili muweze kusikia pia. Karibu ndugu yetu Khalid.
Asante sana. Mimi naitwa Lidi Bakari.
Sauti kidogo.
Mimi naitwa Lidi Bakari, mzaliwa Kilimanjaro. Nimezaliwa Pasua.
Sua.
Pasua,
Pasua. Kilimanjaro.
Mimi nakumbuka 98 kwa kuna braza yetu alikuwa anavutaga madawa. Hiyo braza anaitwa Boka.
Boka.
Sasa hivi ni marehemu, Mwenyezi Mungu alimpenda. Baada ya hapo braza alikuwa akitumaga, tunaenda kweli. Tunaenda tunamchukulia. Tunapoenda kumchukulia, tunamletea hadi hapo nyumbani. Ambapo ni nyumba kwa mpangisha.
Nyumba jirani.
Nyumba jirani kwa mpangisha. Na pale ndipo tunapenda kucheza sisi pale.
Watoto kipindi hicho.
Akaza tukifika pale na nini, akiwa anavuta, anaacha ile kitu yake pale, anaenda muda chooni, anaenda wapi, ambaye anatoka kwa anapiga story. Lakini sisi kwa tunatoka hapa tunaenda tunafanyaje? Tunamuibia, tunatumia. Hiyo siku hiyo akashtuka. Akatuangalia tunavyotapika nini. Alitusii kabisa. Hiyo kitu ya kutumia mwenyewe anataka nitoke huko. Kwa hiyo tulikimbia nyumbani kama siku tatu hivi. Sasa tuliogopa atatupiga.
Atatupiga.
Hatimaye ndio hivyo maisha yakaendelea, tukabidi tuhame. Unapokuwa ushazoea unga tena, maana kila siku sasa ilikuwa tukule tunapajua, hatuwezi nyimwa. Kwa hiyo tulikuwa tukitafuta hela tukipata, tumuibia mtu, tumefanya nini, tunaenda tukifika kule tunampa ile dada anatuuzia, na kilicho anatuuzia yeye anatupitishia chini ya mlango. Yaani unagonga, unauliza unataka vingapi, anakupitishia chini ya nini? Chini ya mlango. Hatimaye maisha yakaendelea hivyo. Maisha kuendelea hivyo. Mungu tu anisamee, maana kitendo nilichokifanya kwa binadamu sio cha kawaida. Nimeibia watu sana. Nimewashika watu mapanga. Lakini nakumbuka baada ya kushikashika watu hivi, na siku moja nilikutana na mtu ambao wanachaga naye pia madawa. Kitendo ambacho nilichokifanyia haijakuwa sio sahihi. Alinituma nipe 10,000 yake akanituma kwa sababu nilikuwa na arosto ya madawa. Sijarudi. Lakini yule jamaa aliweza kujitambua mtu kitu gani ambacho kifaa.
Nilichokifanya.
Hatimaye akanitafuta, lakini sio kwa ubaya. Akaniita. Aliponiita nilikuta nimeshalewa vitu sitini kichwani. Akanambia, Lidi, unavyofanya sio sahihi, ungeniambia tu nikupe shilingi ngapi ukavute tuendelee kuongea. Nikamwambia brother, achana na mimi.
Achana mimi.
Achana na mimi. Nikamkimbia huko chini, kumbe mtu alikuwa anania nini nzuri na mimi. Nikamkimbia, nikaja stendi. Nikaja stendi nikaanza kuibia watu. Nikuta simu ya mtu, nikuta ni mtu akinituma, nilikuwa mwaminifu sana. Na watu wengi sana madukani walikuwa wananipenda, wananituma, na napata riziki zangu. Lakini riziki nilikuwa naipata mimi haitoshi. Kwa sababu dozi ilikuwa kubwa. Naweza nikapata laki sasa hivi. Hata sekunde tu haijaisha. Chakula nilichokula mimi nakunywa hata muda wa skonzi au nimenunua maziwa. Yaani natumia 50,000 nakula kitu cha 1000. Nikawa najishangaza sana yani. Nikopo na familia. Nikopo nimepangisha Njoro. Mwenyezi Mungu ajalia nikapata mwanamke mwenye akili sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi najutia. Mwanamke alinipa maelekezo. Na mtoto mdogo sana, mimi ni mkubwa. Siku ambayo naachana na mke wangu mimi nakumbuka. Nikopo siku ya Ijumaa, tarehe ndo siikumbuki. Baba acha unga.
Mm.
Jibu langu nilimwambiaje? Siwezi achia unga.
Mm.
Unga ndo kitu ambacho sababisha unakula unavaa. Mimi siwezi achia unga. Ushakosa nini? Akaambia baba, unapata hela sana. Kumbuka sasa hivi tuna mtoto huyu hapa. Huyu mtoto tamleaje, atasomaje? Mimi nikamwambia siwezi achia unga, unga ni mke wangu wa kwanza, ni wa pili, wa pili.
Wa pili. Mm.
Hatimaye wapo siku ya Alhamisi taka nisahau.
Mm.
Ijumaa hapo ni 2020 na ngapi? 2010, 2004.
2004. Na wakati wote ulikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya.
2004. Ni mraibu wa madawa mpaka mtoto na
Kabla tujaenda mwaka 2004, hapa nyuma hapa, wewe na mkeo na familia yako ulikuwa unaishi vipi na ulikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya?
mimi nilikuwa ni mraibu, mwanamke akiwa kwao.
Mm. Eh,
Yeye alikuwa hajui mimi ni mraibu wa nini wa madawa ya kulevya.
madawa.
Yeye anajua mimi nakunywa pombe na navuta bangi.
Mm. Mm.
Madawa nilikuwa navuta huko nje.
Mm.
Baada ya kuwa mteja kabisa jalala.
Mm.
Lakini kwa sababu naishi na mwanamke kuna ile heshima yake. Kwa sababu ananifulia, anafanya nini.
Mm. Mm. Mm.
Na nilikuwa nikipata ile ambapo namkumbuka kumjali.
Mm.
Nikani sasa ndo nikaa sasa wakati nakaa nao huko nimemuoa.
Mm.
Muona bana.
Mm.
Lakini alikuwa kwa hajui.
Ajui.
Nilivyokuja kuwa wazi, unajua uteja hujifichi.
Mm.
Na hata mtoto wako nyumbani mteja anakimbia mwenyewe nyumbani, ataanza kuiba vitu vidogo vidogo.
Mm. Kumbe. Mm.
Mteja anaweza kuiba vitu vidogo vidogo nyumbani.
Mm.
Mimi bado yule mwanamke kuwa naye alichoshangaza, nanunua kiatu leo, kesho sina.
Mm. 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 Unakiuza.
Pale nilipokuwa na rosto, simeamka nyumbani, naweza nikamwambia kama leo umenipa 20,000, asubuhi nikiamka sijiulizi tunadaiwa kodi ya nyumba, sijiulizi ninachowaza kwanza ni arosto yangu mimi nifanyaje, niitoe.
Ah. Ah. Ah.
Kwa asubuhi nitaamka, siwezi jua mwanamke akatumia shilingi ngapi, kafanya nini mambo yake.
Mm.
Nikiamka asubuhi naambia mama, hebu nipe hapo 10,000. Ananiambia 10,000 gani wakati ametumia jana.
Mm.
Naambia mama, oh nipe tu. Ana mdanganya kwa njia yote.
Mm.
Nikopea hata kwa mtu yote nitalipa 10,000 kwa 20,000.
Mm. Ni bado upate hela kwenda kununua
Ibali nipate hela kwenda kufanyaje? Kuvuta.
unga.
Na nilikuwa nisipovuta nilikuwa natapika.
Mm.
Maana si damu ishachanganyikana na madawa.
Na wewe unga ulikuwa ukivuta kwa kuvuta kwa bangi au ulikuwa unavuta kwa kuchoma au kwa kuvuta kusnifu?
Mimi hapa kujichoma nichomaga siku moja.
Mm. Mm.
Lakini sana sana nilikuwa na sinifu kuani na kuvuta kama sigara.
Wanasema kusnifu inakuwa ni mchungu sana ule unga.
Kusinifu napitia njia ya puani, ukishasaga ule unga unapeleka puani.
Mm. Mm. Wanasnifu.
Hasa mimi nilikuwa nikishasaga na natanyanyisha.
Mm. Mm.
Nachota kidogo napeleka puani sinifu na huku na sinifu, afu ndo nanyanyia sasa kuna sigara navuta.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kusaga unga bila kusinifu na siwezi kwenda kuvuta unga dozi ilikuwa kubwa bila kunywa pombe kali wala kuvuta bangi.
Na ulikuwa kwa siku unawatumia dozi kiasi gani yani?
Dozi ilikuwa ni kubwa.
Yaani kama kiasi gani hivi?
Yaani nilikuwa sina idadi.
Yaani ulikuwa unakula cocktail ngapi yani cocktail unakula ngapi zile?
Huko yaani huku ule mkanda ule wa kilo 10 inauzwa shilingi 15,000.
Ah, ah.
Kwa hiyo kwa siku hapo sina hela, yaani sina hela, naweza nikavuta mikanda minne hapo sina hela minne.
Mm. Mm. Mikanda minne. Mm.
Lakini kama ana hela naweza nikavuta hata mikanda 6 7.
Mm.
Kwa sababu gani? Unapokuwa una hela starehe uisikii.
Mm.
Unapokuwa na hela ile stimu usikii.
Hela. Nataka kuongeza tu dozi.
Yaani pale unapovuta au unaponyonga unaunda, unachukua sasa hivi 10 na sigini hapo vitatu, vinne, vitano vinaisha.
Mm.
Unatoka hapo tena unasema ngaende kwa manani pale. Ukitoka hapo tena unachukua mkanda unasema sisikii, naenda kwa manani tena. Unatoka hapo tena unasema sisikii, naenda kwa manani tena. Ndio maana unakuta unapokuwa una hela ukifika kwa nyumba ya unga, wewe unaweza ukapanda hata chakula ujali. Unaweza kuamka asubuhi na 50,000. Hata cheo wenyewe ujali. Wenyewe kushtuka ubakia na buku unasema Mungu wangu.
Yote imeishia kwa wenye madawa.
Yote imeshia kuna unga.
Yote imeishia kuna unga.
Kwenye unga. Na wakati huo mzee baba yako alikuwa yuko hai na alikuwa anajua kama unavuta unga na mamako?
Hapo mtu alikuwa anajua gani mamangu, babangu alikufa siku nyingi sana. Baba alikufa nikiwa mdogo sana.
Mm. Mama alijuaje kama unavuta unga mtoto wake?
Mama alijua mimi navuta unga baada ya kuambiwa na dada zangu, kaka zangu.
Mm. Mm. Kwamba
Akaambiwa Didi anavuta unga sasa hivi.
mm.
Mamangu akaa amini.
Mm.
Mke wangu akatoka akamwambiaje mama, Didi sasa hivi anavuta nini? Unga.
Mm.
Mama pia akawa bado hajahakikisha.
Mm.
Watu kibao walimwambia.
Mm.
Nakumbuka hiyo siku sitaka nisahau.
Ah.
Nimeiba huku stendi tu.
Umeiba stendi.
Stendi.
Mm.
Nimeiba 387,000.
Mm.
Hiyo sitaka nisahau.
387,000. Huwezi kusahau hiyo siku. Ilikuwaje?
Kwa siku ya Jumapili kama leo.
Ah.
Na hiyo siku nimeamka nyumbani salama kwa mke wangu.
Ah. Mm. Mm.
Nimepanda mlima. Unajua mke wangu alikuwa ananikatazaga mambo ya wizi sana.
Mm.
Beba mizigo stendi baba. Mimi nitarizika hata ukiniletea hata 100.
Mm.
Lakini mimi kama mimi uraibu unavyonituma ule kuvuta madawa, mimi namdanganya ndio nabeba nini?
Mm.
Mizigo.
Mm.
Lakini abiria akiwa anashuka, kwa naibia mfukoni sana.
Mm. Mfukoni.
Mpaka tu akaona kama mimi ni herizi mfukoni.
Una?
Herizi ya.
Eh.
Maana kwa naiba saa nyingine usikii. Yaani naweza nikaiba mfukoni hivi natembea, nikakuibia simu au hela au pochi yako mfuko wa nyuma.
Ah. Eh. Eh. Mm.
Ukapiga hatua kama pale, usikii, ukifika pale mbele ukisanda, ukirudi pale ukiangalia angalia unaitwa na wale madereva gari pale.
Mm. Mm.
Anakuambia ni mwana siku nimeibia. Akaambia kuna chali moja bwana kubana bana anaitwa Alidi, ndio atakuwa amefanyaje?
Kuibia.
Kama nikatungiwa jina la Didi Chokora.
Hadi chokora. Sasa unasema hapo ulikuwa unakutana na irizi, unakutana kwa irizi au wewe ulikuwa na irizi?
Yani sina irizi aina yoyote.
Ulikuwa unakutana na irizi.
Yaani pale watu wale walikuwa wanaibia.
Wale ambao unawaibia wewe pesa.
Wanaona kama vile mimi natumia irizi.
Ah, unatumia irizi, kumbe hakuna kitu kama hicho.
Hakuna chochote, basi sijaenda kwa mganga wala kwa Mungu na nini nao.
Mm.
Sasa kwa wale wakawa wanaona mimi natumia nini? Herizi baada ya kuibia.
Irizi. Mm.
Kwani mtu anaibia sisikii mpaka apige tu hadi pale ndo asande.
Mm. Mm.
Utashtuka kumbe imeshaibiwa. Alafu anakuja kuambia ni mtu fulani.
Mtu fulani.
Hao watu wanamwambiaje, subiri atakuja.
Mm.
Umeibiwa shilingi ngapi?
Eh,
Hela kadhaa.
umesema hapo hutosahau hiyo siku ambayo uliiba 300,000 na ngapi, tuendelee.
Baada ya kuiba hiyo hela niliogopa wenzangu watanifuata kule nyumbani, kwani nilipokuwa naishi pale ghetto na mke wangu.
Mm. Mm.
Niliweza ondoka, nilikuwa nimevaa pensi, nimevaa madhapa, nimepauka.
Mm.
Nikatoka moja kwa moja mpaka Pasua.
Mm.
Baada ya kufika Pasua, kuna saluni nilifika, nikamkuta chali yangu.
Mm. Mm.
Sijaongea mengi, nilimuita tu ile chali yangu anamnyoa mtu.
Mm.
Kaambia semi na arosto. Huyo mtu ushamalizia? Ananiambia eh. Nikampa 15,000. Nikamwambia nenda kaniletee unga kwa mama fulani, kwa Masakala.
Mm.
Akaenda akaniletea unga kwa Masakala.
Mm.
Nikamwambiaje? Wakati unaniletea unga, ukikuta mteja aina wote anaenda Njoro, umnong'oneze ule mteja, akimkuta mke wa Didi amwambie unaitwa Pasua, lakini asimwambie unaitwa na Didi wala nani.
Mm. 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 Mm.
Yeye amwambie tu unaitwa dada yako Pasua, maana kule mtoto wake pia kwa alikuwa wapi?
Pasua.
Pasua. Bahati nzuri akakutana na mtu ambaye nilikuwa nakaa naye chumba hichi na hichi hapa.
Mm.
Akaambia sema, ambia Aina aje Pasua. Mwenzangu mke wangu alikuwa anaitwaga Aina.
Mm.
Basi alipokuja Pasua alinikuta mamangu ananipigia kelele.
Mm.
Maneno nilikuwa naambiwa ni ya kweli.
Mm.
Uraibu ni mbaya jamani.
Mm.
Haina sikitika sana.
Mm.
Mimi mama ananipigia kelele, mimi naendelea kutengeneza
Cocktail hiyo.
cocktail. Nimemaliza navuta, mama ananipigia kelele. Kitu ambacho nilichomwambia mamangu, kaambiaje mama, kama navuta sibi cha mtu, mimi macho wazi. Umeona bwana. Nikamwambia mama nasikia njaa, nikaingia mfukoni nikatoa 10,000 nikampa. Nikamwambia mimi nasikia njaa.
Kaenda akanunua unga kila kitu akapika chakula. Lakini mamangu alikuwa anapika kidogo, Mungu anasikitika. Na nini?
Anasikitika na kuwaza yani.
Ananiwaza sana.
Anafikiria ni kwamba da mwanangu amepotea sasa kuingia kwenye madawa ya kulevya na nini.
Kapotea kweli kwa madawa ya kulevya.
Mm.
Basi ikaga hivyo hadi nyumbani kwa nikosaga unga naiba.
Mm. Mm.
Na nyumbani wenyewe.
Ah.
Nilikuwa nikilala nyumbani nikiamka na rosto na wazo ameweka simu yako hapa.
Mm. Mm.
Mimi nimwibia mdogo wangu simu.
Mm.
Nimeamka nimedanganywa, sio kanidanganya huku stendi.
Mm.
Kisa niache madawa.
Mm.
Kaambia kuna kikao nyumbani.
Mm.
Nikatoka hapa nikaenda nyumbani. Usiku simevuta, nikalala nikaamka asubuhi na rosto.
Eh.
Nimelala mpaka saa 7 mchana.
Mm.
Yes, anaamka saa 11 huko na viaisi wapasua.
Mm.
Karudi sasa ile asubuhi gari kaandika kilo, sakaja pale nyumbani.
Mm.
Alichukua tu mkeka akatandika hapo, akaacha maagizo, jamani, ikifikia saa 10 hivi
Niamshe.
niamshe. Sasa mimi nimeamka kule ndani, nimekuta hamna mtu yote zaidi ya kalala kuna mke.
Mm. Mkeka.
Kumbe mama alikuwa ameshaenda mambo yake, lakini alishasema saa 10 uniamshe.
Mm.
Dada mdogo wangu wa kike mwingine alikuwa ameshapata kaenda dukani. Sasa mimi nilipokurupuka, yote nasikia naenda kutapika. Na rosto sijavuta. Sina shtuka nakuta mdogo wangu kalala. Kalala, simu kadondoka hizi mbili.
Mm.
Nikamsachi nikaona nikishika ile hivi nataka nipitishe hivi kidole. Nikaona zile zitakuwa kesi makini za tajiri.
Mm.
Mimi nikabidi niibie zile simu. Nimekuja stendi. Simu ikapigwa, sijui ni Waraki, sijui ni nani. Nikamwambia mwambie ana simu nazo mimi, mwambie afate simu yake Mbuyuni ambayo ndo pale mbele.
Mm.
Mwambie aje faster, mwambie kaka kwa kasema
Mfate.
mfate. Nimefika hapo alafu tena kunichapa kwanza nikampa mtu. Muuza duka akaambia shika simu naomba 10,000.
Mm. Bondi yani.
Akaambia sasa simu yenyewe nauza 10,000 afu nataka kuweka bondi 10,000.
Mm.
Akanipa shilingi 6,000 kwa 8,000.
Mm.
Yaani ile naza kweli nikachukua ile hela nikaenda nikavuta.
Mm.
Nimevuta nikasemaje, ngoja nitafute hela hapa hapa muone nikakomboa nini ile simu.
Mm.
Nimepewa ile 8,000 nikaenda nikavuta kila ile 6,000 nikavuta 6 kwa 8,000 nikavuta nikamaliza.
Mm. Mm.
Namtokea jamaa anambia tumalizana, naambia nini? Au shika buku nenda zako.
Mm.
Nikabidi niuze na ile ingine.
Nyingine. Mm.
Mdogo wangu akanifuata. Siku hiyo nakaa siku ya kwanza pita na tatu nne.
Mm.
Niko kule Njoro, sishakimbia nishasu nyumbani.
Mm.
Kanifuata. Tukashikana mashati sana.
Mm.
Mashati tukashikana. Nikamwambia mimi simu yako sijakuibia. Tulibishana naye sana. Akaambia na noma mdogo wangu. Sema mke wangu hajapenda ile kitendo.
Mm.
Hajapenda nini?
Kitendo.
Kile kitendo. Ndio siku hiyo sasa nikapigana na mke wangu. Tena baada unaambia acha unga. Nikampiga. Yaani mtu ananipa akili.
Mm.
Nikampiga. Asubuhi yake kwa siku ya Ijumaa. Ijumaa usiku nimempiga.
Mm.
Kuamkia Jumamosi.
Mm.
Kumbe mwanamke ananitungia sheria ndio anikimbie kabisa mpaka leo ninavyoongea.
Mm. Mm.
Nimezaa naye mtoto 2004.
Mmoja. Kwa baada ya kuzaa naye, baada ya kutokea ugomvi umeachana naye mpaka leo hamjaonana.
Mpaka leo 2000, nimeachana naye 2006.
Hamjaonana mpaka leo.
Yaani anapitaga tu. Na yeye alifurahi, alikuwa anatafutiaga mambo ya kupeleka uraibu. Sasa hivi ana vyela vyela vyake.
Mm.
Nimesema sasa hivi kupatikana ni ngumu.
Na vipi naye kuhusu mtoto?
Yaani mtoto tangia nimeachana nao.
Hujamhudumia, hujafanya chochote?
Baada ya kuachana naye sasa.
Mm.
Kwa sababu ngo sijafiana kuachana, kaja nikapata balaa nikaenda jela.
Mm.
Yaani nimeachana kama leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa yake siku ya 5 napata balaa.
Mm. Ah. Ah.
Nimemuibia mtu kasanda, kanikamata kanipeleka jela.
Ndio bwana. Na ulienda jela gani ulienda?
Nenda ukaranga moshi la moto.
Karanga. Ndani ya jela, maisha jela yalikuwaje yani?
Maisha jela ni magumu.
Eh.
Maisha jela ni mabaya
Unaweza kutuhadithia kidogo?
sana sana kwa chungu nao.
Mm.
Nimeenda kule, nimekutana na marubaa kila aina.
Mm. Mm.
Nimekutana na makesi aina mbalimbali.
Mm.
Nimekutana na watu ambao aina mbalimbali.
Mm.
Nimekutana na watu waliobaka, walioua, walioiba.
Wamefanya nini? Watu wametumia bunduki kila kitu.
Kila kitu.
Alafu sasa mimi nilikuwa na tabia moja.
Mm.
Nikikuta watu wamekaa kikundi, na mimi naenda kaa pale.
Mm. Mm.
Nasikiza wanasema nini. Nadhani Mwenyezi Mungu alinijalia nikawa napenda vile vikundi vya sheria.
Mm.
Vile vikundi vya nini? Vya sheria.
Sheria. Mm.
Najua hapa kama akakuwepo hapo magereza, baada ya mwezi upelelezi hujakamilika nitasema nini mahakamani? Kweli Mungu akana nitambua hilo na nikana nijua.
Mm.
Na kweli Mwenyezi Mungu akanijalia nikajua vile nini vipengele. Kule jela
Mm.
nasikitika sana. Pabaya sana.
Ndio tuhadisia tujue ubaya wake ni nini.
Mbaya kwanza.
Mm.
Sasa hivi jela zamani kwa nakula saa 4 mpaka kesho saa
Ama kwa siku mara moja.
4. Afu ugali wa maharage. Na unafungua saa 9.
Mm. Mm.
Saa 9 kwa kula mpaka saa 10 kasoro hivi unafungiwa ndani.
Mm. Lakini mpaka sasa hivi nadhani wafungwa wanafunguliwa saa asubuhi kitu kama hicho, alafu wanafungiwa saa 9 ndio mpaka tena kesho tena.
Yaani wafungwa wale ni wa serikali.
Ah. Mm.
Mahabusu sio wa serikali, yakabidhiwa magereza. Yaani mahabusu ndio maana wanavaa nguo zao kama hizi. Kwa hiyo wafungwa wanatoka nje kufanya kazi. Yaani wafungwa wanatoka nje kufanya kazi.
Kufanya kazi.
Wewe mahabusu, wewe unakaa sehemu moja yani.
Mm.
Kuta uani huko mshafunguliwa masero, unakaa umetengenezeni mesia, unakaa kama unakaa kokoto ni ukuta, kokoto ni ukuta.
Mm. Kama hivi na kwa holi vile, pana kwa wazi vile.
Kidunguni hapo kuna mtu anaenda na bunduki. Kwa ukuta ni mrefu hawezi toroka.
Mm.
Kwa hiyo tumebananishwa sehemu moja.
Mm.
Kuna sehemu pa kuangalia TV hapo, kuna sehemu cha choo, alafu kuna visero vidogo vidogo vimepangwa.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuta maswaiba gani ambayo ndani ya jela tunataka tujue? Ulikuwa unakung'utishwa, unapigwa, ulikuwa unafanywaje, au ulikuwa katika kulala au katika kunini?
Jela kuna kipindi jela inakuwa imejaa.
Mm.
Kwa hata kama ulikuwa unaleni watu 5, itabidi waleni 6 au 7.
Mm.
Kingine sheria ya jela lazima ufuate.
Mm.
Yaani cha kwanza ndio maana unapelekwa spare. Yaani cha kwanza umeingia tu hivi jela.
Mm.
Wageni unapelekwa spare, unafundishwa sheria za jela.
Mm.
Na ufundishwa za sheria za jela unatakiwa uzitii. Yaani hata kama utajiri wako uko huko nje sijui nini watoto wako unaacha unafuata nini?
Mm. Za mila.
Sheria za kule ndani. Ndio maana unakuta mabusu wenzako ndio wanakufundisha nini? Sheria.
Mm.
Na ukishafundishwa sheria ukizitii hutateseka wewe, lakini kunya foleni, kulala foleni, chakula foleni. Umeona?
Mm.
Kutoka nje foleni. Yaani unaingia ndani unahesabiwa na kutoka unahesabiwa. Na hamna mtu anamwamini binadamu mwenzake.
Hata moja.
Hata wale pale wenyewe kwa jela.
Mm.
Unakuta unahesabiwa watu 10, yaani watu utoki kokote wala uendi kokote zaidi ya mahakamani. Lakini ukifikia ile asubuhi unafunguliwa unahesabiwa. Ukifikia ile kwenda kula unahesabiwa, na ukishahesabiwa unaandikwa pale labda mahabusu 500, 600, 800. Nakumbuka mimi mwaka 2000 na ngapi, 2008, 2018.
Mm.
Tulikuwa tunalala mahabusu sero kubwa kubwa, unaona sero kubwa na ndogo. Nakumbuka tulikuwa tunalala 45.
Mm.
Ambao mahabusu alikuwa ukiangalia kwa ule ubao toko 800.
800.
800. Na ule askari, ni askari wowote lazima aandike pale, hata mkubwa akija anampigia saluti, mwambie ni mahabusu 800. Kipindi cha mahabusu 800, jela kopo ni mbaya sana.
Mm.
Yaani jela kopo unapigwa, ni kosa kidogo unapigwa saladi. Kosa kidogo unapigwa rungu, hata ukiangalia huko magoti yangu yamevimba. Maana kipindi cha jela kopo mbaya, ukosea tu sheria kidogo, yani kama unaambiwa kuanzia namba 7, kuanzia namba 1 mpaka namba 7 tafuta kitu kingine. Tumeshafundishwa. Natakuwa sema kuna geti lilosema ofisi ya bwana jela, bwana mkubwa. Yaani ile neno bwana mkubwa, wale wale aitwaga askari.
Bwana mkubwa.
Anaitwa meja au bwana mkubwa, aitwaga askari.
Mm.
Meja, bwana mkubwa.
Au bwana mkubwa. Mm.
Yaani ukiita askari uko naye depo.
Mm.
Ndio sheria inafundisha pale jela.
Oh.
Naambia ukutana na bana na bwana mkubwa wetu hapa bana, ndo walinzi wetu bana, anaitwa meja bwana mkubwa, kwa sababu tu pale sio kufungwa.
Miezi mingapi sasa ulifungwa pale?
Nikawa mahabusu.
Kuwekwa mahabusu.
2003 ndio nilifungwa. 2003 nilifungwa, 2010 nilifungwa, lakini hizo zote ni mahabusu.
Mahabusu.
2003 nikiwa na huyo mwanamke nilifungwa kabla nilipataga mtoto mimba ikamvurugika.
Ah. Ah.
Kwa hiyo nani ndo kaya nikatoka 2004 ndo nikapata mtoto sasa hivi ambaye yuko na miaka